Huku tunakuita ni kukosa heshima, nidhamu, lakini pia na kukosa shukrani kwa klabu Yanga ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Na yote kwa yote, watu wengi wanazidi kumwona ni mshamba mitandao, lakini mshamba wa kuwa na umaarufu, kwa sababu kwa asilimia kubwa wachezaji ni wengi sana ambao wameweza kupita kwenye klabu ya Yanga, lakini haikufikia hatua ya kuongea kama Fiston Mayele. Yaani sasa hivi Fiston Mayele ameonekana kuwa ni kama mchambuzi, lakini sio mwanasoka au sio mchezaji. Amekuwa akiongelea sana klabu ya Yanga, lakini sio kuiongelea tu, bali pia hata kuichafua. Na yote kwa yote, kubwa kuliko ni kuhusiana na ile big interview ambayo aliweza kufanya na Azam Media, na baada ya hapo basi muda huo huo mtanange ukaweza kuruka live kabisa kwa kupitia Azam Media, lakini klabu ya Yanga ikaweza kushtaki Azam kwa kuzidi kuichafua klabu ya Yanga katika umma, na ikawa ni moja pia ya big press conference kwa klabu ya Yanga kupitia rais wao Engineer Hersi kuweza kuwaomba Azam waweze kufuta interview mara moja iwezekanavyo, lakini la sivyo klabu ya Yanga inazidi kufuatilia hatua kwa hatua mahakamani, na yote kwa yote ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuweza kuchafua klabu ya Yanga, lakini pia na Azam Media husika. Yani hapa matatizoni wanaweza nikawa watu wawili, yani Fiston Mayele pamoja pia na Azam Media. Azam Media kwa kosa la kupandisha content ya kuweza kuchafua klabu ya Yanga ambao hawana uhakika, lakini pia kwa Fiston Mayele kuweza kuichafua bila kuwa na uhakika wala uthibitisho wa kina katika mazungumzo yake. Na of course Fiston Mayele kwa sasa hivi anazidi kujaribia sana CV yake kutokana kabisa kwamba amekuwa ni mtu wa mitandao, lakini pia amekuwa ni mtu wa kuweza kuropoka na kuongea mambo kadha kadha kuhusiana na klabu ya Yanga ambavyo kiuhalisia haifai kwa mchezaji, lakini pia haifai kwa mtu maarufu mwenye ushawishi mkubwa sana katika kandanda la soka la Tanzania. Hii ni Hatuboy Media.